Hello, hello, hello. Kipindi ni Infotainment Show kutoka Kuchie Burudani. Mimi ni yule yule Queen Shiva Instagram Scene ambaye tunakutana hapa kuletea habari zote zinazo trend kwenye social media, I mean Facebook, Instagram and Twitter. Ladies and gentlemen, bwana, leo nikukumbushe kitu kimoja, kitu ambacho ni muhimu kabisa. Usisahau kushare, kucomment and then kusubscribe. Na kitu kingine bwana ambacho leo kimetuleta hapa kinatukutanisha pamoja katika kipindi chetu cha Infotainment Show. Kama tunavyojua, wiki kadhaa nyuma zilizopita tulikuwa tuna birthday ya TZ Sweetheart, I mean Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana alifanya birthday yake, na tunavyojua birthday yake ilikuwa bomba jamani, ilitrend, alipendeza and she's so beautiful tunajua. Lakini mwishoni bwana birthday yake iliingia mtafaruku kidogo, iliingia mtafaruku baada ya mamake kwenda pale kuongea maneno mengi, na kama tunavyojua TZ Sweetheart ana mahusiano na Whozu mzazi mwenzie na Tunda. Bwana, yale maneno yakaleta mtafaruku, birthday ikaja ikaharibika. Wema Sepetu akaandika hatofanya tena birthday, japokuwa hakufanya birthday kwa muda mrefu, ila alikuwa amejipanga afanye birthday yake vizuri. Kwa sisi bwana tunamuelewa kwa nini alizungumza vile, as long as na anajitambua na anajua nini anafanya. Tumpe pole kwanza kwa kilichotokea, yalikuwa yasio matarajio, lakini tumsisitize kuwa yule ni mzazi, anatakiwa kusikilizwa, anatakiwa kutiwa. Hivyo tusahau kuwatii wazazi wetu na tuwasikilize wanaozungumza kwa namna moja au nyingine. Wazazi hawakosei. Tukae nao tu chini tuambie, mama, mimi nilikofikia nataka kufanya moja mbili tatu. Sasa bwana, iko sio muhimu. Muhimu hiki ambacho kinaendelea sasa hivi bwana kwenye social media, si Instagram. Tunavyojua rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan alimchagua Bibi Jokate Mwegelo kuwa kama katibu mkuu wa UWT wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Sasa ile hafla yake ilikuwa inafanyika jana Dodoma. Kama tunavyojua wasanii wengi walihudhuria, wengine wakapewa kadi za chama. Sasa bwana mama yake Wema Sepetu alihojiwa kidogo. Akaulizwa anamuonaje Jokate Mwegelo. Alijibu anamuona Jokate Mwegelo muda mrefu, ana nidhamu, mtii, mstaarabu, mwadilifu kwenye chama hivyo. Sasa alipokuja kuulizwa kuhusu Wema Sepetu akajibu Wema Sepetu muda wake bado haujafika, lakini anamsisitiza awe na nidhamu, anamsisitiza kuwa awe mwadilifu kwa sababu ndoto ya mama yake Wema Sepetu alisi nafasi aliyokuwa nayo marehemu Isaac Sepetu. Sasa Wema naye akaandika maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa umri niliofikia sitaki kupangiwa mambo ya gani nifanye, jambo gani nifanye, jambo gani nisifanye. Katika, yani I mean alikuwa anamaanisha katika jambo aliloliongea mama yake kwa wakati huu ambao Wema Sepetu ni mkubwa. Sasa tuongee kitu kimoja, wasikilizaji wa Kuchie Burudani. Nilisema kitu kimoja, yani tusisahau kucomment, kusubscribe na kushare. Tudondoke kwenye comment. Njoo kwenye comment, mimi nitasoma comment zenu hapa and then tuje tushauriane jambo jamani ya. Kwa hiki ambacho mama yake Wema Sepetu anakizungumzia kwamba Wema Sepetu awe mtiifu, awe mwadilifu, awe na tabia njema. Na kile ambacho Wema Sepetu amekizungumzia kwa umri aliofikia, asipangiwe kwa umri aliofikia. Kikubwa as long as anajua kuwa yeye ile analofanya ni baya, ile analofanya ni zuri, kwa hiyo kwa kipindi hiki asipangiwe. Tunasoma comment jamani, wasikilizaji wa Kuchie Burudani. Tutakutana tena kwa wakati mwingine.